Na muda mrefu sana nimeteseka katika hii hali ya nguvu za giza za kuteswa na mapepo.
Ehe.
Nina zaidi ya miaka 20 nikitembea katika nguvu za kupelekeshwa na mapepo, ila nilikuwa sijielewi ni namna gani.
Miaka mingapi jamani? Au hujasikia? Miaka miwili.
20 ilinisababisha nikatoka kwenye ndoa yangu, nikaacha watoto, nikabaki kukaa tu na ume za watu.
Miaka 20.
Baadaye nimekaa nikitafakari, nitaongea tu kwa ufupi.
Yes.
Nimekaa nikitafakari mwaka jana nikawa nimejiungamanisha kwenye maombi kwenye simu, nikawa naendelea kuomba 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 kuomba.
Ndio.
Lakini kipindi cha nyuma nilikuwa naenda kwenye makanisa, unapewa unaanguka, lakini haupati kitu chochote. Hadi mpaka nilikuwa naona aibu, ukienda tu mbele wewe ni kudondoka, halishi.
Lakini tatizo aliishi.
Nikajaribu kwenda kwa waganga, unaenda kutolewa mapepo, leo yanatoka, kesho ukienda yako pale pale. Kwa kweli ile hali ilinisumbua, nilihisi kama nimechanganyikiwa kabisa. Lakini kwa neema ya Mungu namshukuru, nimeendelea na haya maombi ya kwenye simu, nikiweka naweza nikawasha simu kuanzia saa 8 naingia kwenye maombi. Nimeanza serious mwezi wa 12 mpaka hii Januari mpaka Februari. Ninaomba usiku wa manane, ninaamka saa 8 na najiungamanisha na yale maombi mpaka saa 9. Mungu akawa amenionyesha siku moja. Nimeomba
Binti yangu subiri hapa kidogo. Hapo hapo usitoke. Unamsikia hiyo pointi? Anarudi kwenye pointi ya yule binti pale. Akasema akaamua kujiungamanisha kwenye simu, yani maombi yanaingia kwenye mitandao. Sijui kama unanielewa vizuri. Akaamua moyoni mwake kumtafuta nani? Kama alivyofanya yule nani? Kama alivyokuwa anasema. Kwa hiyo akaamua. Msikize kwa makini.
nikaendelea hivyo. Siku moja akaja dada mmoja, tulikuwa tunasali naye, anaitwa Ines. Kaja pale kwangu tukaongea naye, akasema kila siku wewe nakwambia twende kanisani, twende kwa Pastor Maziwa. Unasema kila siku nitakuja, nitakuja. Nikamwambia basi ngoja tupike chakula. Alikuja saa 6. Tule chakula tuondoke twende. Kamaliza tukaja tena kwa mguu. Siku hiyo nilikuwa na nguvu, sijawahi kutembea kutoka Kilimahewa kwa mguu mpaka hapa, sijatoka jasho wala sijaona kuchoka.
Mpaka huko.
Nikamwambia kumbe mi bado nina nguvu. Nilikuwa nahisi nitakwambia nimechoka nipumzike. Yaani mpaka nimefika hapa nina nguvu, nina nguvu, nina nguvu.
Yaani kama vile safari Mungu alikuwa ameibariki.
Ya, ndio. Nikakaa hapa tukaendelea, ukaonyesha siku hiyo Pemba. Siku ya kwanza umeonyesha Pemba kwamba ngoja tuonyeshe hizi Pemba, mwenye roho ya nyoka lazima
Kuna watu kwamba kuna watu wana roho za nyoka
utamuona. Yaani nilivyoziona tu nikahisi kile kichefuchefu na unguruma kichefuchefu nitapike. Pale pale ndio nikaitwa tukaanza kuombewa hapa, nikaombewa, nikaombewa, nikaombewa. Baadaye nikaenda nyumbani. Nikahisi kama nimefunguka kabisa, nilihisi nimefunguka. Nafika nyumbani nakuta watoto wote wanaumwa.
Nyumbani.
Ndio. Mwingine katoka shule anaumwa, na mwingine kaomba ruhusa katoka shule anaumwa. Na kale kadogo kananyonya kanaumwa. Nikaenda, lakini mimi nikacheka nikasema mtapona. Yaani nikawa moyoni mwangu nina amani, nina amani.
Yaani kama kuna roho za mashambulizi sasa zimeanza kuamka baada ya kuona unafunguliwa.
Ndio. Yaani mimi nikawa nina amani, naona watoto.
Jamani, cheni yake iko hapa, mtaiona. Unaona huu mkufu? Unaona huu mkufu? Aliuleta juzi kwenye madhabahu. Hebu elezea kwanza hapa, maana hii ndio pointi ya msingi sana.
Hii cheni hii
Mnaiona
nimeiokota zaidi ya miaka 20.
Aliokota cheni hii zaidi ya miaka 20 iliyopita. Na baada ya kuiokota,
Baada ya kuiokota nilikaa mwaka mmoja na mume wangu wa ndoa tukaachana, nikaondoka tu.
maana yake baada ya kuiokota hii cheni ndio matatizo yalianza kwenye familia yake. Usikize kwa makini.
Siku hiyo naokota cheni, niliondoka tu, natembea tu na mume wangu, duka kila weekend ninatoka. Siku hiyo natembea tu mjini. Tumefika maeneo ya Salimakoni, nikaona cheni imedondoka. Mimi ndo wa kwanza kuiona, nikamwambia nimeokota.
Salmakoni.
Ndio.
Nani anapafahamu Salmakoni?
Nikaiona mara ya mimi ndo nikaiona mtu wa kwanza, nikamwambia nimeokota, nimepata hii hapo cheni. Kaichukua mwanaume, tulikuwa wawili.
Ulimwambia nani? Ehe. Mhm.
Kaichukua hiyo cheni, nikawa nimeichukua tukaenda nayo, ikawa imekatika.
Mhm.
Nikawa nimepeleka kwa sonara, tulikuwa tuna sonara wetu, nikamwambia iunganishe.
Mhm.
Akawa ameiunganisha. Nikaenda siku baada ya siku ngapi nikaichukua ile cheni.
Mhm.
Nimekaa nayo kweli muda, nikawa naivaa tu. Sikuelewa sasa tatizo linatoka wapi.
Mhm.
Ikawa kelele ndani, mara uvue pete za ndoa, najikuta pete ya ndoa nimevua, nimevaa mkono huu.
Unakataa, unagombana na mwanaume,
Ndio. Ni kelele, ni kelele, ghafla tu mimi nikachukia nikaondoka.
akaondoka kwenye ndoa. Wamama oe, unasikia kitu hapa lakini? Yaani amerogwa ila hajui kama amerogwa, anajikuta tu ana vituko kwa mwanaume. Mambo yanakuwa mengi. Sijui kama unaelewa vizuri. Ehe, msikize, ehe, tuendelee.
Nikawa nimeondoka na kwenyewe nimekuja matatizo yako pale pale. Yaani mimi matatizo yalianzia ni miaka hiyo, yani mpaka sasa ni mtu wa matatizo.
Baada ya kuokota cheni.
Ndio.
Ehe.
Nilishawahi tena nikaishi Pasiansi, nikakaa nimepanga nyumba Lumala. Nilijikuta nagombana na wapangaji wenzangu hadi kunipeleka jela kwamba wewe umeweka sumu kwenye chakula na ambapo sijaweka hata kitu hichi.
Ehe. Ehe.
Yani ni ile misukosuko tu ya hapa na pale, unashikwa hiki unafanyiwa hiki, yani ni ile mtu tu anakuonea.
Eh.
Yani nimekuwa mtu wa mahangaiko.
Yaani mama mtu mwenye heshima kama hivi anapitia misukosuko. Umenielewa vizuri? Kwa sababu ya vitu kama hivi. Unaona hiyo kitu unazungumza, kuna watu unawaponya wengi hapa. Uongo? Kuna watu ndani ya nyumba yao wana vitu kama hivi hapo, ulipewa zawadi au mwingine uliokotaga pete ukaivaa. Ndio shida zako zimeanzia hapo. Mhm. Hebu elezea sana sasa kinagaubaga kuhusu hii. Mhm.
Kuhusu hiyo cheni,
Baada ya kuiokota sasa
ndo haya matatizo yakaanzia hapo, kuachika kwenye ndoa, biashara nikawa nikijaribu kila biashara haiwezekani.
yakaanzia hapo.
Yaani unafanya biashara kama umenipa milioni 2 leo weka dukani, itaisha ndani ya mwezi huu mmoja, unamaliza kabisa.
Taisha. Moja.
Watoto wawili, yani tulikuwa tunaishi naye vizuri na
Ehe. Hiyo maiki iko vizuri, aisogeze tu vizuri, usimbadilishie. Ehe.
lakini imefika wakati akashuka kiuchumi hadi mpaka watoto ya kupeleka ada watoto haipo.
Mhm. Mwanaume uchumi wake ukafa.
Ndio, yani ukafa kabisa.
Kwa hiyo mkawa mmeachana na mume wako. Ehe. Pete mlikuwa mmefunga ndoa? Kweli? Pete ukazivua.
Nilikuwa nilivua kabisa nikavaa mkono.
Kwa nini ulikuwa unazivua?
Yaani niko kwenye ndoto nilikuta nimetoa pete ziko mkono huu.
Ehe. Ehe. Ukazivua.
Ndio.
Baadaye ukatoka kwenye ndoa mwenyewe.
Ndio. Ndio kabisa.
Kivipi? Hebu tuelezee. Kivipi? Hebu tuelezee hapa.
Yaani niliamua tu kutoka, nikaenda nyumbani, nikakaa nyumbani. Baadaye tena ndo nikapata mwanaume akanioa.
Mhm.
Na yeye amekaa, tulikaa naye kama miaka 2 3, tukawa tumejenga nyumba Lumala.
Mhm.
Tukarudi kwenye ile nyumba, akakaa mwaka huo, akafariki na yeye.
Mhm. Sijui kama naelewa vizuri. Uyakumbuke maneno yangu kwamba kuna binti, kuna mwanamke hapo umeolewa. Wakati mwingine uko na mwanaume, kuna matatizo uko nayo yanakufuata, umerogwa wewe. Hawataki jambo la kwanza uishi na mwanaume, hawataki mumeo apate fedha, hawataki mjenge muwe na familia nzuri, wanataka kila kitu kife.
Na nikaendelea kuishi tu kwenye ile nyumba, nikawa naendelea na biashara. Kila biashara ninayofanya haiendi.
Mhm.
Yaani kila nilichokuwa nakifanya kwa kweli nilikuwa natumia nguvu kubwa sana kutafuta pesa, lakini haikuwezekana. Nikaendelea kukaa hivyo, nimekaa kama zaidi ya miaka 5, ndio nikapata huyu bwana, nikazaa naye watoto wawili, watatu ndo alifariki mwaka juzi. Nilibeba mimba, nilivyobeba ile mimba, ilivyofikisha miezi 9 mtoto akanyamaza tumboni. Nilivyoenda hospitali nikaambiwa wewe una kisukari. Kisukari hicho ndo mtoto akatolewa, Nikaendelea tu kukaa, maana nilikuwa sina mtoto wa kike, nikaendelea kukaa. Nikatamani tena, Mungu naomba unisaidie nipate mtoto wa kike tena. Nikaendelea na maombi, Mungu anisaidie nipate mtoto wa kike. Mungu akanisaidia. Mwaka jana hiyo mwezi wa ngapi? Mwaka juzi hiyo hiyo mwezi wa 11 nikabeba ujauzito.
Ehe.
Nikabeba ujauzito, nimekaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ilipofika miezi 6 nikaanza kubleed.
Ehe.
Nilipoanza kubleed nikaenda, kuna hospitali pale kona ya Bwiru nini, kuna hospitali pale, mpaka wakapima ultrasound hawaoni kitu chochote.
Mhm.
Kwa tu uende kunywa.
Mhm.
Nikanywa zile dawa, bado ile hali ikawa inajirudia rudia. Nikakaa nikawa naendelea tu kwenda kliniki. Nimefikisha kama wiki 35, 30, naenda kupima sukari iko juu.
Mhm.
Wanapima sukari iko 20.
Mhm.
Ni kwamba namna gani tumsaidie huyu mama, huyu mtoto atoke. Bado wiki hazijaruhusiwa kutoa mtoto na ninahitaji na mimi mpate mtoto.
Mhm.
Nikaendelea na maombi, nikaendelea kwenda daktari wakasema wewe hata dawa hazikustahili. Nikaanza kuchoma insulin. Nikawa mtu akujichoma na jioni insulin, insulin.
Mhm.
Imefika tukasema ngoja zifike wiki 35 tumtoe mtoto, 36 tuangalie na uzito wa mtoto.
Mhm. Mhm.
Zimefika zile wiki 36, ikabidi niende. Siku naenda wanapima sukari iko 7, na wakati sukari ilikuwa inang'ang'ania 20, 19, mwisho 15.
Mhm. Mhm.
Ndio akasema mbona imeshuka iko kawaida, inabidi tuwahi tukutolee. Yaani inaingia leo, kesho yake asubuhi yaani saa 12 tunaingia theater. Sukari tangia hapo sikuiona. Nimeendelea na hizo changamoto, namshukuru Mungu kuanzia ile juzi watoto wangu naona wamefunguka wote.
Ehe.
Maana wote walikuwa wanateseka kabisa na nguvu za giza, darasani hawajiwezi, nyumbani hawajiwezi, kila kitu.
Wow.
Lakini namshukuru Mungu kuanzia maombi ya Jumanne naona watoto wangu wote wamefunguka, ingawa
Pigia Yesu makofi ya shangwe.